Naam, asante sana Sam. Na basi mtazamaji, kutoka huko sasa tuelekee hadi kaunti ya Uasin Gishu. Waislamu katika mji wa Eldoret wamejitokeza kwa wingi katika makaburi ya Waislamu ya Eldoret wakijitolea kusafisha na kuyatunza maeneo hayo. Vijana na wanajamii wameshiriki kuondoa taka na kuhakikisha makaburi yanabaki safi. Zoezi hili sio tu kuimarisha mshikamano wa kijamii bali pia ni ishara ya heshima kwa waliotangulia mbele za haki. Aziza Mureithi amejikatia tiketi katika kitengo cha ripoti yako.
Katika juhudi ya kudumisha heshima ya waliotangulia, waumini wa Kiislamu mjini Eldoret wamejitokeza kusafisha makaburi, wakisema kuwa ni jukumu la jamii kuhakikisha kuwa eneo hilo ni safi na lenye hadhi. Zoezi hilo limewakutanisha vijana pamoja na wanajamii wengine waliojitolea kuondoa taka na kusafisha mazingira ya makaburi, wakisisitiza kuwa matendo kama haya yanawakumbusha wanadamu kuhusu makazi ya milele na umuhimu wa kuheshimu waliotutangulia.
We are here for cleaning with my fellow sisters and brothers. We had to look after the grave because at the end of it all, all of us are going to end up here and we will want other people to come and clean for us and like take care of our graves.
Hata hivyo, wasimamizi wa makaburi hayo wanasema bado wanakumbana na changamoto kadhaa ikiwemo uhaba wa vifaa vya kusaidia katika usafi wa eneo hilo pamoja na baadhi ya watu wanaotupa taka ovyo ndani ya makaburi, jambo linalochafua mazingira na kupunguza heshima ya eneo hilo.
Weka usafi huwa mara mingi tunapata shida kwamba ya kupata mafuta na waya ya kufyeka nyasi. Alafu chenye nilikuwa naomba kaunti ya Eldoret ijaribu kuzungumza na watu wenye ambao wanafanya kwa stage, wasitupe huku ndani ya kaburi uchafu. Mara mingi wanatupa uchafu, wanatupa pampas, wanatupa yani uchafu ile yenye haistahili.
Mmoja wa vijana aliyeshiriki katika zoezi hilo pia ametoa wito kwa wavulana wengine kujitokeza zaidi kushiriki katika shughuli kama hizi za kijamii, akisema kuwa ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha makaburi yanatunzwa ipasavyo.
Kitu kama hii inasikitisha kuona wadada wanajitolea kwa wingi kuliko wanaume. Kwa hivyo wanaume wa Eldoret, tafadhali tujitolee tu kwa vitu zingine, tusahau mambo kama kulinda na kutunza makaburi, sababu ni kitu ya muhimu sana, na hapa ndo sisi pia tutakuja.
Kwa waumini hawa, kutunza makaburi sio tu swala la usafi, bali ni ishara ya heshima. Aziza Mureithi, NTV Mashinani.